Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Na furaha kusimama hapa mbele zenu kama wanafunzi nikiwa ndani yake. Siku ya leo ni siku nzuri ambayo Bwana ametupatia ili kuwa hapa kuhitimisha masomo yetu ambayo tumekuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Nasema kusoma ni kuzuri. Wakati mwingi kanisa limekuwa na shida, haswa kanisa letu la kiroho, kwa sababu mtu anapookoka, anapojazwa na Roho, hata kusoma hana haja, maana anasema Roho Mtakatifu ndiye anamuongoza. Na kwa sababu hiyo kumekuwa na matatizo mengi katika kanisa la kiroho, kwa sababu watu wamekosa ufahamu zaidi wa neno la Mungu. Na unaposoma maandiko, Roho Mtakatifu pia humuongoza mtu kulingana na ufahamu ambao ako nao. Roho Mtakatifu hutenda mambo kulingana na ufahamu ambao uko nao. Hawezi kufanya mambo zaidi ya yale unayofahamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kusoma ni kuzuri kwa sababu kunakupa wewe ufahamu wa mambo mengi. Tunahitaji kumuishia Kristo kikamilifu, na hatuwezi kumuishia Kristo kama hatumjui Kristo. Lazima tumjue. Huwezi kuishi na mtu usiyemjua. Huwezi kutembea na mtu usiyemjua. Huwezi kufanya mambo na mtu usiyemjua. Kwa hivyo tunaposoma ama tunapojifunza, tunapata ufahamu wa kuweza kumfahamu mwana wa Mungu kindani. Tunamfahamu Mungu kwa marefu na mapana. Kwa hivyo wakati tunaposimama mahali popote pale, tunapoongea kuhusu habari ya Mungu, tutakuwa tunaongea vitu ambavyo tunavifahamu vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nimependa kusoma na nimejitahidi. Nasema ya kwamba tuna bahati hapa mji wetu wa Chonyi, haswa haswa enzi hii. Mimi nilipotaka kusoma imenilazimu nitoke hapa niende bara kutafuta vyuo ili nisome. Hii Bible School nimeijua miaka ya 70, na ilikuwa ni kwa njia ya barua nikipeleka Ulaya nikiletewa mpaka nikahitimu certificate. Sasa wewe unasoma ukiwa hapa. Imenigharimu pesa kutumana hizo barua zikirudi hapa mpaka nikamaliza hayo masomo wewe umesoma, na nikapata certificate miaka hiyo ya 70. Nikataka kuongeza hiyo, imenilazimu niondoke hapa niende Meru kukaa miezi 3 kusoma Biblia. Nilipotaka kuongeza nikaondoka hapa nikaenda Meru nikakaa mwaka moja, na ilikuwa ni kazi ngumu. Na nilipokuwa Meru, mwalimu wangu akanichagua nikawa miongoni mwa wale ambao wamependekezwa kwamba waende diploma Nairobi, na hiyo ikanishinda kwa sababu nilikuwa mtu mzima, nilikuwa na mke, nilikuwa na watoto, nilikuwa na kanisa. Kwa hiyo majukumu ya nyumba, majukumu ya jamii, majukumu ya kanisa ikanisumbua. Na kwa sababu nilikuwa ninapenda kusoma, niliongea na walimu ili ikiwezekana angalau watupangie hata pia kama ni muda wa likizo waje waanzishe darasa hapa. Na ikawa ni vigumu pia hiyo. Na nimemwomba Bwana na Bwana akanisikia. Na punde tu ghafla nikapata mwalimu ambaye anatoka Nairobi akubali kuja, tukawa na darasa hapa kanisani. Na Nikasoma mpaka diploma, na tuna madarasa matatu sasa hapa ya theology hapa kanisani Mwangaza. Shukuru kwa sababu hili hapa limekuwa ni darasa la nne haswa katika mji wetu huu wa Mwakandi sublocation. Nataka nishukuru mwalimu kwa moyo wa kutoka huko akija hapa kutuletea masomo. Nasema Mungu akubariki sana na moyo huo uendelee. Bwana asifiwe sana. Na ningependa kukuhimiza, haya masomo yanaendelea, na kama unataka ufanye huduma vizuri, na nikisema huduma si kuhubiri peke yake. Bwana asifiwe sana. Tuna huduma nyingi kanisani, na zile huduma zote ni lazima uwe na ufahamu wa neno la Mungu ili uweze kulisaidia kanisa. Kama wewe ni mwalimu wa Sunday school, unahitaji kuwafundisha watoto vizuri, na ni lazima uwafundishe kile kitu wewe unajua. Kama wewe ni mwalimu wa kwaya, unahitaji pia uwe na neno la Mungu. Sasa haya masomo yanakuandaa wewe kwa ajili ya huduma ambazo ziko mbele zako kufikia hatima yako. Kwa hivyo nasema Mungu akubariki kwa sababu ya moyo huo, na nataka niseme hivi ya kwamba unaposoma husomi ili ukapigane na mchungaji wako. Chikoro namba mulumani yoka. Nasikia mwalimu. Siku moja tulikuwa na darasa kama hili na watu wakafundishwa, wakapata certificate, wakaombewa kuhubiri. Walipotoka huko, walipofika makanisani, wakasema sasa mimi nimepata cheti cha kuhubiri, sasa ninafanya nini hapa? Na ikaleta shida mpaka ilibidi tutafute yule mwalimu ama yule coordinator ambaye ameleta hao walimu na tuongee naye. Lakini maeneo mengine makanisa yalivunjika maana waliinuka. Lakini nataka kusema hivi kama mwalimu alivyosema hapa. Tunaposoma maandiko tunasoma habari ya Joshua na Musa. Na Joshua alikuwa na huduma na alikuwa na Musa. Na wakati vita vilipotokea, tunakuta ya kwamba kila mmoja alikuwa na sehemu yake ya kusimama. Lakini uelewe ya kwamba Joshua hangeweza kufaulu kule vitani pasipo Musa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Musa alipoinua fimbo ndio Joshua alishinda.